Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Ananiambia babu yangu hapo zamani za kale, simba na mbuzi walikuwa marafiki sana. Siku moja simba akapita mahali kichakani akakwama. Mbuzi kupita akaona rafiki yake simba amekwama, akamwambia, kwa sababu wewe ni mzito sana, siwezi kukukwamua peke yangu, wacha niite wenzangu waje tusaidiane. Mbuzi akaita wanyama wengine, wakaja wakamvuta simba akatoka na kwenda zake. Akamshukuru sana mbuzi kwa kumwokoa. Muda mrefu ukapita. Siku moja naye mbuzi akakwama mahali fulani. Simba akapita akamuona. Akasema, wewe mbuzi rafiki yangu mkubwa sana, ningekuokoa leo kama ulivyoniokoa wakati ule nyuma, lakini sasa leo nina njaa, itabidi nikukule. Na kwa kuwa nikikukula ukiniona kwa macho, mimi nitakuonea huruma, wacha nikukule kutoka nyuma. Ya tafakari hayo.